Nchi.
Hata niwe na imani iliyotimilifu ya kuweza kuhamisha.
Hata milima.
Hata niwe na imani iliyotimilifu ya kuweza kuhamisha.
Hata milima. Hata niwe na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo sawa sawa na bure. Nikitoa mali zangu nigawie masikini, kama sina upendo sawa sawa na bure. Hata niwe na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo sawa sawa na bure. Nikitoa mali zangu nigawie masikini, kama sina upendo sawa sawa na bure. Upendo una thamani kuliko ni vitu vyote, na kama una upendo sawa sawa na bure. Upendo una thamani kuliko ni vitu vyote, na kama una upendo sawa sawa na bure. Hata niwe na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo sawa sawa na bure. Nikitoa mali zangu nigawie masikini, kama sina upendo sawa sawa na bure. Hata niwe na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo sawa sawa na bure. Nikitoa mali zangu nigawie masikini, kama sina upendo sawa sawa na bure. Upendo una thamani kuliko ni vitu vyote, na kama una upendo sawa sawa na bure. Upendo una thamani kuliko ni vitu vyote, na kama una upendo sawa sawa na bure.
Divine Red FM 2022, mwaka wa kula mema ya nchi. Divine Red FM 2022, mwaka wa kula mema ya nchi.
Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, Jafet Zablon anakuambia salimia watu. Ni siku nyingine tena ya Jumatatu ambapo tunakutana kwenye Morning Cup na kipengele cha Pata Ufahamu. Wadhamini wapata ufahamu kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA, kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Leo Jumatatu hakuna ibada, lakini pia kesho Jumanne hakuna ibada, ila ni siku ya wanawake ama kina mama. Lakini pia Jumatano kanisani hakuna ibada, ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Alhamis pamoja na Ijumaa ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi saa 8:30, na ni kwa ajili ya watu wote. Na Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo popote pale ulipo, karibu sana, hakuna kiingilio. Leo tunapata ufahamu kuhusu mambo 7 muhimu ya kuepuka ili uweze kufanikiwa. Mambo 7 muhimu ya kuepuka ili uweze kufanikiwa. Naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Asante. Tunaenda kumshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Majeshi ya malaika wanaimba hosana juu mbinguni, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ndege na viumbe wote wanainua vinywa vyao na wanapaza sauti zao mbele za kiti chako cha enzi kitakatifu, wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Wanadamu wote uliowaweka chini ya jua ili waweze kuwa mawakili wa kazi za mikono yako, wanaimba na kusifu na kutukuza wakisema, wastahili, wastahili heshima, Pokea ukuu na uweza, enzi na mamlaka, vyote ni vya kwako. Na kwa kuwa Mungu ulinifanya, ukaniumba na ukanipa daraka kwa ajili ya kufundisha watu wako kama ulivyonifundisha, ili wajipatie faida. Baba, ninaomba asubuhi ya leo Roho Mtakatifu akatamalaki na akazidi kukamata mioyo na roho na nafsi za watu ambazo zinahusuliwa au zimetekwa, zipate kuachiliwa na wapate kuyajua mapenzi yako na yale uliyowakirimia kwa ajili ya utukufu wa jina lako kupitia jina la Yesu, amen.
Amen.
Na leo tutaangalia mambo 7 muhimu sana ya kuepuka ili tuweze kufanikiwa. Tumekuwa na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya, tunayawaza, tunayasema, tukidhani kwamba pengine yanaweza akatuondoa kwenye shida au matatizo. Hakikisha kuwa unaendelea kushughulikia ipasavyo yale unayoyahitaji ili tu kuweza kujiletea mafanikio ambayo ndio kila mtu anayoyatafuta. Niliwahi kufundisha kwamba shughulika na mambo yako, usishughulike na mambo ya watu wengine. Kuna watu wanapenda kushughulika na maisha ya watu. Kuna watu wanapenda kufuatilia watu. Kuna watu wanapenda kujua habari za watu. Kujua habari za watu sio habari njema. Kufuatilia mambo ya watu wengine sio habari njema. Habari njema ni kupeleka ujumbe wa amani kwa watu, ni kupeleka ujumbe wa furaha kwa watu, ni kupeleka ujumbe wa wokovu, furaha ya wokovu kwa watu wote. Kuni ndicho kitu ambacho kinaweza kikajenga umoja, ustawi na utangamano katika taifa. Mara nyingi maneno ambayo yananenwa na watu huwa ni vichocheo vya ghasia au vichocheo vya hasira au ghadhabu vinavyoweza kumfanya mtu asiweze kutulia. Jana tulikuwa na somo linasema jenga uhusiano wako na Mungu, jenga ushirika wako na Mungu, na hatimaye tukakutana na neno linasema tuliza moyo wako mbele za Bwana. Kama moyo wako umekaa na harara, moyo wako umeinuka. Kuna madhehebu mengine nasema inueni mioyo. Sisi tunawaambia mioyo yao itulie mbele za Bwana. Watulize mioyo, sio kuinua mioyo. Ninataka nikusihi kwa moyo mkunjufu kuwa ni lazima uendelee kupambana mpaka uyatimize yale unayoyaamini kama mafanikio kwako. Shughulika na jambo moja ambalo linaweza likaleta au likachangia mafanikio yako. Pambana sana, pambana sana bila kuchoka, na mafanikio utayaona tu. Kuna watu wanataka wapambane na Mwemezi. Mwemezi alikuja mwenyewe na aliletwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mtu aliyeshiriki kumuita Mwemezi. Kuna watu wanapambana na vile ninavyovifanya. Niliwahi kufundisha nikasema, usipambane na mtu, pambana na mawazo yako. Kuna watu wana mawazo mabaya. Ukishindwa, nenda kwa yule aliyefanikiwa, umuombe akusaidie. Unajua, unaweza ukaiga mbinu za mtu, kumbe haziwezi kukusaidia. Unaweza ukaadapti mfumo, kumbe hauwezi kukusaidia. Ni lazima upate elimu ya kila anachokifanya ili kikusaidie. Wakati unaendelea kupigana ili kuweza kuyasaka mafanikio uyatafutayo, kuna mambo 7 muhimu ambayo tutayaangalia na unatakiwa uyaepuke kwa hali na mali kama kweli unataka kufanikiwa. Ni muhimu sana kuyajua, kujifunza mambo haya na kuyaweka akilini mwako sorry, ili yaweze kukusaidia katika safari yako ya kuelekea katika mafanikio. Na nitaanza na jambo moja ambalo watu wengi hawajajua kama ni mtego au trap. Kiingereza.
Watu wengi wametegewa hapa kwenye jambo moja la kwanza, woga. Woga ni muhimu sana kuepuka. Ukiepuka woga, ni rahisi sana kuyasaka mafanikio yako. Ni muhimu ukatambua ya kuwa woga ni adui wa mafanikio yako. Watu wengi wanaogopa. Woga utakwamisha sana au utakukwamisha sana au unakwamisha sana tena sana. Hivyo basi, kama kweli unataka kufanikiwa, acha kabisa kujenga woga juu ya yale mambo ambayo unataka kuyafanya au unatazamia kuyafanya. Tunapozungumzia woga, maana yake ni hali fulani inayomfanya mtu kuanza kujitetea kwa nini hajafikia kwenye mafanikio aliyoyatarajia. Na anapoona wenzake wameshindwa, basi inachukulia katika akili zake kwamba na yeye atashindwa vile vile. Kwa hivyo adui wa kwanza wa mafanikio yako ni woga ulionao. Na unaweza ukaanza kuangalia wengine kama ni maadui zako, kwamba fulani ndiye anayesababisha nisifanikiwe. Sio kweli. Hakuna mtu anayeweza kuwa kizuizi cha mafanikio yako, bali woga ndiyo kizuizi cha mafanikio yako. Mara zote fanya kile unachokiogopa zaidi na zaidi. Watu wengi leo wanadhani labda kuanzisha huduma au kuanzisha kanisa wanaweza wakatoka kwenye matatizo walionayo. Hakuna kazi ngumu sana katika kazi zote kama uchungaji. Hakuna kazi ambayo ningesema ni mbaya zaidi yenye maadui wengi kama kanisa, kufungua kanisa. Unaweza ukawa mwanasiasa. Mwanasiasa hana maadui wa kudumu, lakini swala linalohusiana na masuala ya kiroho lina maadui wa kudumu, kwa sababu shetani hapendi kuona watu wanaelimika, wanaelevuka, wanapata ufahamu, wanapata maarifa, wanajua haki zao. Shetani anataka wadumaze watu waendelee kuogopa, wakae hivyo hivyo, na ndio maana unakuta kuna vitisho. Mwemezi akigusa hapo, Mwemezi katusema, Mwemezi anatukejeli, Mwemezi anasema. Usitishe watu kwa kutumia neno la Mungu kwa ajili ya mafanikio yako au kwa ajili ya kujinufaisha binafsi. Watu sio mtaji. Mtaji ni maono ulionayo. Watu wanaweza wakaondoka na bado ukawa sustainable, bado Mungu akakuangalia. Sisi hatuangalii watu. Neno la Mungu linasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, atakuwa kama fukara anayekaa katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Sisi hatuhitaji kuweka macho yetu kwa watu. Kuna watu wanaogopa kwamba washirika wataondoka. Huo ni woga ambao hauwezi kukusaidia. Wacha waondoke, kwa sababu watu ni wa Mungu na wanaweza wakaja. Siku moja niwahi kufundisha somo hapa nikasema, ukiona mwamini ameondoka, maana yake muda wake umefika wa kuondoka, kwa sababu huwezi kuendelea kumshikilia. Na kuna watu wanaokufa, kwa sababu huwezi kumlaumu Mungu kwa nini washirika wamekufa. Kama umri wake umetimia, amefikisha miaka 80, 90, utaendelea kumng'ang'ania kwamba abaki kwa sababu ni mshirika wako, alikuwa anatoa sadaka. Woga ni adui wa mafanikio yako. Usiogope kwamba watu wataondoka. Usiogope kwamba watu watakukimbia. Fata kanuni, neno la Mungu linasemaje juu ya maongozi. Kanisa ni mali ya Mungu, ni mwili wa Kristo. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, ndio mwangalizi, sio Mwemezi wala si mtu. Maono yanatoka kwa Mungu. Usiogope. Fanya kile unachokiogopa na woga utaushinda kwa hakika. Nimezungumza kipengele hiki kidogo juu ya woga. Kama Mungu akinipa tena nafasi nitafundisha juu ya woga tu. Lakini leo nataka niache mambo haya 7 ambayo yanaweza yakakufanya uyaepuke na uweze kupata mafanikio.
Ninataka nizungumzie jambo moja ambalo ni nyeti sana. Mtu mwoga lazima awe na wivu. Mtu mwoga lazima awe na wivu. Akiona mwenzake amepiga hatua, anaanza kumuonea wivu. Epuka wivu. Wivu ni sumu. Wivu umesababisha mataifa kupigana, kuuana, kumwaga damu isiyo na hatia. Ukimwaga damu yangu isiyo na hatia itatakwa mikononi mwako. Ukinisemea maneno mabaya ambayo si kweli, utahukumiwa kuwa mkosa. Hili jambo la muhimu ambalo tunahitaji kuliepuka, wivu. Nataka leo tuanze kuangalia neno la Mungu linasemaje juu ya wivu. Kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Na hapa mimi nitazungumzia wivu mbaya, kwa sababu wivu hauwezi kukupeleka popote. Na hata kama utalala unanisema mimi, na hata kama utamsema mtu kwa sababu unamuonea wivu, hauwezi kupata mali zake. Kwa mfano, mimi nina wanafunzi ambao tayari Bwana amewatengeneza, wanaamini katika mafundisho yangu. Huwezi kuwabadilisha juu ya misimamo ambayo tayari wanayo katika kile wanachokielewa. Hata kama utaona wivu, hawawezi kubadilika. Wakati tunatumia neno wivu, tunalitumia kwa maana kuwa na wivu na mtu ambaye ana kitu au hana kitu. Hata maskini anamuonea maskini mwenzake wivu, kwa sababu wivu ni roho. Usione mtu anaongea mpaka mate yanakauka mdomoni ukadhani kile anachokiongea kina mantiki. Ni wivu tu. Aina hii ya wivu mbele za Mungu inaitwa dhambi, na si tabia ya Mkristo kumuonea wivu mtu. Watu wenye wivu ni watenda dhambi. Watu wenye wivu wahukumu wengine kwa makosa wakati wao wana makosa mengi. Badala yake inaonyesha kwamba sisi bado tunaadhibiwa na tamaa zetu wenyewe. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Tuone Mtume Paulo hapa anazungumza nini kuhusu jambo hili. Tuanzie mstari wa 2. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Nilikuwa nasikia wanataka kushindana kimwili. Wanasema tutamshambulia kimwili. Sijui kumshambulia kimwili ni uchawi au watapigana ngumi na kadhalika. Mtume Paulo anasema hata sasa ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Unaona, wivu ni kuenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Husuda, fitina ni vitu ambavyo vinatokana na wivu. Wivu ni mbaya. Mtu hujamzaa, mtu hujamleta, hujashiriki kumuumba, lakini unamuonea wivu. Ukiona jirani watoto wake wanaenda maliwatoni, unatamani watoto hao wafe. Ukiona mtu kabeba ka ujauzito, kisa kwa sababu mwanao labda hajapata ujauzito, unaanza kuona wivu, unatamani hata mimba iporomoke. Kuna watu wengine wanaombea maombi mabaya, Unakuta kanisani watu wanaomba mchungaji fulani afe, wanaomba Mwemezi afe, agongwe na gari. Wivu ni jambo baya. Ukiona mafundisho ya Mtume Paulo, alikuwa anawaonya kanisa. Anasema niliwanywesha maziwa wala sikuwapa chakula kigumu kwa sababu mlikuwa mkiwezi. Ina maana bado watu bado wanakunywa maziwa wanakunywa maziwa kama watoto wachanga kwa sababu hawakiwezi chakula kigumu. Mimi nafundishaga chakula kigumu, na ndio maana kinaleta controversy. Ninapozungumzia controversy, maana yake mkanganyiko wa akili. Lazima utafakari juu ya neno ninalolifundisha. Sifundishi uji wa Cerelac ambao umetiwa maziwa, hapana. Ninalisha watu chakula kigumu. Epuka wivu, hauwezi kukusaidia mahali popote wala kwa chochote. Usione watu wanajenga majumba ukadhani ni ndagu. Sio kila kitu ni uchawi. Sasa kama wachawi walikuwepo, mbona hawakujenga magorofa? Kama wachawi walikuwepo, mbona hawakujenga barabara za lami? Kama wachawi walikuwepo, mbona hawakufungua maduka makubwa, hawakuwa na majumba mazuri? Ina maana watu wote ambao wamejenga ni wachawi. Mtume Paulo anatuambia, ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Mtu mwenye tabia ya mwilini, ndani yake kuna husuda na fitina ambayo inazaa chuki, inazaa wivu, inazaa visasi, inazaa hasira, inazaa ushirikina. Watu wengi wamekuwa washirikina kwa sababu ya wivu. Unatamani mtu afe ili pumzi yake uje uvute wewe, ili mke wake uje uoe wewe, ili watoto wake uje uwarithi wewe, ili nyumba yake uje uirithi wewe, ili gari lake uje urithi wewe. Mtu mwenye wivu ni mtu mbaya sana. Tumeona hapa Mtume Paulo analionya kanisa, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kanisa hatutakiwi ku revenge. Kanisa hatutakiwi kuwasema watu wala kuwaombea watu wafe wala kuwasemea vitu ambavyo havipo. Kisa amekutangulia. Muulize anatumia kanuni gani, sio mbinu. Nishakwambia mbinu ni sawa na ngazi inayowahi kufika, alafu wakiondoa unabaki kule kule. Tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 26. Tazungumzia sana juu ya wivu. Wivu, epuka wivu. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Unaona, wivu ni kuchokoza na kuhusudiana. Unajaa fitina ndani ya moyo wako, unamhusudu mtu kwa sababu ya mafanikio yake. Mimi unaweza ukaniua bure, sina chochote mpendwa. Mimi natimiza wajibu wangu nilioletwa hapa Kahama. Mimi nilisema hivi, nilikuja na kauli mbiu nikasema, sijaja kuzika, nimekuja kufufua roho za watu. Sasa watu wanachukia, kwa nini Mwemezi haziki? We zika, hata kama ukitaka kwenda Ukraini ukafanye kazi ya kuzika, kuna maiti nyingi zinakosa hata ibada, wanafukia tu. Au nenda kule Russia kazike wale wanajeshi. Si unataka kuzika? Mwemezi anataka kufufua. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Unajua, mtu usiyemjua misingi yake humwezi hata ungefanyaje. Biblia inatuambia kwamba tunapaswa kuwa na aina kamili ya upendo ambao Mungu anao kwetu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu.
Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Hiyo Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 4 anasema upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauoni uchungu. Mtu anasimama kabisa, kwetu anaita kukankamuka, yaani mtu anaongea mpaka anatoa povu mdomoni, anatamani amchinja au amle nyama, alafu unasimama Jumapili kuhubiri watu kwamba wanaenda mbinguni. Mtu huyo huyo umejaa uchungu moyoni, mtu huyo huyo unatamani uue, na Jumapili unasimama mimbarini unawaambia watu waache dhambi. Weza kwako. Dhambi sio uzinzi, sio uasherati, sio ulevi peke yake, pamoja na mawazo mabaya ya kishetani ambayo yanakufanya wewe ujae uchungu, uhusudu watu wenzako. Tunapozidi kuzingatia wenyewe na tamaa zetu wenyewe, tunazingatia Mungu kidogo badala ya kuzingatia masuala ya Mungu au masuala ya upendo zaidi. Wakati tunaifanya mioyo yetu kuwa migumu kweli kweli, hatuwezi kurejea kwa Yesu na kumruhusu mtu asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake, na wala asiyeongozwa na Roho, huyo sio wake. Mtu anaposema mimi nataka niingie mwilini kwa sababu alinisema kimwili, unajua unaweza ukamhukumu mtu na ukajikuta wewe unapata hatia wewe. Kuna watu wanashtakiana, lakini mbele ya sheria kule, maana sheria ni msumeno, unaweza ukadhani unakwenda kumshtaki mtu, kumbe wewe ndio unakwenda kuaibika. Tusome kitabu cha Mathayo sura 13 mstari wa 15. Mimi huwa natumiaga neno la Mungu, situmiagi maandiko. Wanaotumia maandiko hao ndio wanaokasirika kusikia mtu fulani kafanikiwa, wanatamani wamle nyama yake. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Watesi wangu walipotaka kunila nyama, hakuna atakaye nila nyama mimi, hayupo. Hata kama utakasirika, usiwe na wivu mbaya ambao hauwezi kukusaidia mahali popote. Mathayo 13 mstari wa 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Yesu anazungumzia ugumu wa mioyo. Mtu mwenye wivu ana moyo mgumu usiokubali kulainishwa kwa neno. Ndio maana bado watu wamekalia torati ya Musa, hawataki kubadilika, bado wako kwa Musa, na ndio maana hawamtaki Yesu. Wanataja habari za jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini wakati tunaweza kuzalisha ndani yetu tunda la wokovu ambao ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema au utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi na kujizuia. Yale matunda au tunda la Roho kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 23, haya yanatokana na mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu, anadhibitiwa na Roho Mtakatifu, anaelekezwa, anashauri. Kuwa na wivu inaonesha kwamba haturidhiki na kile ambacho Mungu ametupa. Ukiona mtu ana wivu, maana yake haridhiki na kile alicho nacho. Yesu alitoa mfano wa wale watu watatu ambao bwana wao mzalishaji au mfanyabiashara aliwagawia talanta. Mmoja alimpa 5, mwingine akampa 2, mwingine akampa 1. Hawa waliopewa vingi walikuwa na moyo mzuri, Wa kuzalisha ili wamrejeshee Bwana wao vitu vyema. Huyu aliyepewa Mungu, kuna watu wanamuonea wivu Mungu, kwa nini amewapa moja? Na wanamnung'unikia Mungu, mbona sisi tunafunga na kuomba milimani, tunakesha, tunaunguruma makanisani, mbona kanisa halikui haliweki? Acha wivu, hautakupeleka popote. Tulia, tuliza moyo wako, tuliza moyo wako, acha wivu. Mwisho utaua bure, utafungwa, utanyongwa. Utamuua Mwemezi leo. Utamuua Mwemezi mmoja, Mwemezi kazama milioni. Hawa wataendelea wali. Biblia inatuambia kuwa tutosheke na tulicho nacho, kwa kuwa Mungu kamwe hawezi kushindwa kutuacha, hawezi kutupungukia. Soma Wagalatia sura ya 13. Kuna watu hapa wanasema kipindi cha mzee wa neema, oh, Mwemezi ameleta watu wanafundisha. Wewe njoo usimame sasa upinge hayo mafundisho na uwe na hoja na uchukue kipindi. Nilishasema hivi, kama unawachukia watu wa Grace, wa neema, njoo ununue kipindi chao. Mimi niko tayari kuachia wewe, fundisha unavyotaka, uwatoe. Ridhika na kile ulicho nacho. Kama umepewa talanta moja, izalishe hiyo moja, usifukie. Kufukia talanta ni kuona wivu. Ili kukabiliana na wivu, unahitaji kuwa zaidi kwa Yesu na sio kama wewe mwenyewe. Ukianza kusimama kusema juu ya mtu kwa sababu unamuonea wivu, maana yake hauko kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu waliwakuta watu wanatoa pepo, wakaenda wakamwambia Yesu, tumekuta watu wanatumia jina lako. Yesu akawaambia hivi, anayekusanya pamoja nasi huyo ni yu upande wetu, lakini anayetawanya huyo sio wa kwetu. Kuna watu wanapenda kutawanya. Leo mafundisho mengi yamesaidia kanisa ambayo nimekuwa nikifundisha hapa. Watu walijifanya mabwana wa mitaa, watu walijifanya manyapara wa familia za watu, watu walikuwa wanatengana makanisani, watu walikuwa wanahukumiana, wanapeana adhabu. Leo vitu hivyo vimepungua vya kutengana tengana. Kulikuwa na mamichango ambayo yalikuwa na kera, leo yameondoka hayo. Sasa Mwemezi afanye nini? Kwa sababu amepewa wajibu wa kusema ili kuwasaidia watu ambao hawa ni kondoo wa Bwana wanaotawanywa, ambao hawana mahala pa kusemewa. Kama amepatikana mtu wa kuwasemea ili wasionewe, wasitapeliwe, wasiibiwe, kuna kosa gani? Ili kukabiliana na wivu, tunahitaji kuwa zaidi kwa Yesu, kujifunza neno la Mungu, kujua maombi ni nini, ushirika wa waamini kuweza kukomaa kiroho au kukua kiroho na kadhalika. Kama sisi tunajifunza jinsi ya kuwatumikia wengine badala ya sisi wenyewe, mioyo yetu itaanza kubadilika. Kama nadhani kwamba umepewa kundi hilo para, Yesu anasema anayetaka kuwa mtumishi wa wote ni lazima awe mtumwa wa wote. Ndio maana mimi natumika, nafanya kazi za mikono, za huduma. Huduma ni sehemu tu, bado ninaweza kuangalia familia yangu, bado ninaweza nikafanya vitu vingine, bado ninaweza nikasafiri, bado ninaweza nikafundisha. Nimetenga wa pili. Mtume Paulo anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza. Umeona? Kwa mtu kufanikiwa, wivu hautakiwi kuwa nao.
Epuka wivu. Kama kweli unataka kufanikiwa, achana na habari zile za sijui wivu wa maendeleo, sijui nini. Hakuna wivu wa maendeleo, haupo. Ni roho hiyo inakusumbua. Kitu ambacho unatakiwa ukijue, mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, kuwa wivu ni wivu tu. Achana na habari ya wivu wa maendeleo. Wivu ni wivu tu. Wivu lazima, hata kama utakuwa unasema ninataka wivu wa maendeleo, utazaa chuki, utazaa fitina, utazaa kuhusudiana. Utaendelea kumchukia mwenzako na kumshikia kinyume. Wivu unaweza kukuzuia kujifunza kutoka kwa wale waliofanikiwa. Wivu. Basi pigana na habari hii ya wivu, badala yake achana kuwaonea wivu waliofanikiwa, nenda kajifunze kwao. Umenisikia mpendwa? Wivu. Wivu ni sumu. Unaona mke wa mwenzako amependeza, unataka waachane. Wivu ni kitu kibaya sana. Wivu unasababisha migogoro. Wivu inasababisha ndoa zivunjike. Wivu unasababisha watu kuuana, watu kuchomeana majumba. Mtu ana linchi likubwa, ana watu wengi, ana mali nyingi na utajiri mwingi, bado anamuonea mtu maskini. Anatamani ampige mabomu afe. Wivu huzaa chuki. Epuka chuki. Mtu mwenye wivu huwa ana chuki, yaani ni kitu ambacho kinaendelea. Wivu unazalishwa na husuda, fitina. Wivu unazaa chuki. Mtu mwenye chuki hatofautiani na mtu mwenye wivu kabisa, ni dada na kaka yake. Acha kujenga chuki kwa watu. Mchungaji ana chuki na wachungaji wenzake, wachungaji wana chuki na mchungaji mwenzao. Usitegemee kufanikiwa ikiwa una chuki moyoni mwako. Usitegemee kabisa. Ukiangalia wenzetu wamefanya mambo makubwa, hawakuangalia mambo ya watu, hawakushughulika na mambo ya watu, hawakuchukia watu. Matajiri hukutana pamoja, hunywa pamoja, hula pamoja, hufanya vikao vya pamoja, husaidiana, hujengana. Lakini utakuta watu wana umoja wa chuki, umoja wa wivu, umoja wa fitina, umoja wa kuhusudiana, umoja wa kutaka kuua mwenzao au kuua huduma ya mwenzao. Hao hao leo wanaweza wakawa wanamchukia mtu. Unajua chuki hiyo itakuwa endelea kwao, maana kile unachokiwaza moyoni mwako mtendee mwenzako ndicho kitakacho kuja kuwa uhalisia wako. Maana chuki huzaa chuki, haiwezi kuzaa mema hata siku moja. Unanichukia leo kwa sababu nimefanikiwa, lakini siku utakapofanikiwa watainuka maadui wengi kuliko hata ambao mimi Mwemezi nilionao. Chuki juu ya watu wengine inaweza ikakwamisha maendeleo yako, mafanikio yako. Maana chuki haina msingi wowote, bali ni tabia ya shetani, na ni tabia maalumu na mashuhuri sana kwa watu ambao hawaelewi nini ambacho wanatakiwa wakifanye kwenye maisha yao. Nakumbuka wakati Rusa amebeba ujauzito hapa, wanawake walikuwa wanaenda kushika tumbo, si ni kweli Rusia? Wanakuja kushika tumbo la Rusia. Hii mimba. Wanaenda wanawake, nilionya na nilikemea. Fikiria mtu mzima, chuki, wivu, kisa amebeba ujauzito. Na nafikiri walikuwa wanatamani mimba itoke, si ni kweli? Mtoto kazaliwa anaitwa Nyamiti sasa. Na anaitwa nani? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo chuki juu ya wenzako itakukwamisha. Watu wamekwama mpendwa, watu wamekwama, hawajui watokee mlango gani.
Mtu mwenye chuki anajikwamisha mwenyewe. Mtu mwenye wivu anajikwamisha mwenyewe. Mtu mwenye wivu mwenye woga anajikwamisha mwenyewe. Usijikwamishe kwa sababu ya vitu vidogo. Nilikuwa nawaambia kipindi kile mvua haijaanza kunyesha, kamata mashamba, anza kulima. Oh, Mwemezi anasemaga tu hamna mvua mwaka huu, huwa inachukua miaka mitatu mitatu ndio inakuja mvua nyingine kubwa. Hamna. Waliothubutu wamelima, wataambulia hata hicho kidogo. Maneno hayawezi kuleta chakula mezani. Chuki haiwezi kuleta mchele kilo moja, kilo moja tu, sijasema gunia. Chuki haiwezi kuleta sukari watoto wanywe uji. Chuki haiwezi kuongeza mshirika kanisani kwako. Chuki haiwezi kumfanya mshirika aweze kufunguliwa, apate ufahamu, aweze kupata mafanikio. Utatengeneza watu wenye chuki kama baba yao alivyo mwenye chuki. Utatengeneza watu ambao wanawaonea wenzao wivu, maana alivyo baba ndivyo na wana walivyo. Chuki inakufanya ukwame. Chuki ni roho. Chuki ni maalumu na mashuhuri kwa watu ambao hawaelewi nini ambacho wanatakiwa wakafanye kwenye maisha yao. Kama kweli umeitwa kuwa mchungaji, shughulika na kundi ulilopewa. Usishughulike na masuala ya Mwemezi. Mwemezi hakuhusu. Na kama hutaki kuisikiliza Divine Radio, funga. Sikiliza redio zingine, si zipo? Mpaka za Dar es Salaam zinasikika, za Mwanza zinasikika. Sikiliza hizo. Haya, wazuie basi hata washirika wako wasisikilize. Zuia. Lakini wewe Mwemezi huyo unamchukia. Saa hizi uko kwenye redio unamsikiliza. Alafu ukitoka hapo unaanza kufyumu. Ulisikiliza ya nini? Mtu ambaye ana chuki hapendi kujifunza na hayuko tayari kubadilika. Hivyo basi, kama wewe unataka kufanikiwa, basi achana na habari za chuki. Achana kabisa. Usimchukie mtoto wa mwenzio. Mimi mama yangu humjui, baba yangu humjui, hata Mungu aliyenileta humjui, hata tarehe niliyokuja huijui, hata tarehe ya kuzaliwa kwangu huijui. Chuki umeshikilia, chuki, chuki, chuki. Ndio maana unakuta watu wanaanza kuwa wachawi. Unaweza ukawa mchawi kwa sababu ya wivu, uoga, umejaa uoga, unamchukia mtu. Unasema sasa tu mnatengeneza hata mnamleta hata Delila hapa. Mnamtuma Delila kwa sababu ya kuja kumwangusha Mwemezi. Haanguki ng'o. Haya, mnaleta mpaka na waganga wa kienyeji. Si wanakuja mpaka hapa. Wachawi kabisa. Ili kumnyang'anya nguvu alizonazo. Hazinyang'anywi hizi. Jambo la nne, epuka kisasi. Nataka nikuulize mpendwa, umekumbwa na hali ya kisasi au unakumbwa na hali ya kisasi? Unajisikia kulipiza kisasi? Mtumishi unasimama unasema, mimi nataka nikakutane na Mwemezi na hata ikiwezekana ngumi tupigane. Unamweza kumpiga Mwemezi wewe? Unaweza? Unaweza? Kama unaweza, si mimi nipo. Njoo mchana, usije usiku ukiwa umevaa ngozi ya chui. Njoo mchana. Ambia sasa Mwemezi, nataka tushindane kwa ngumi. Je, umekumbwa na kisasi au unakumbwa na hali ya kisasi? Unapenda kulipiza kisasi? Ukiona mtu amefanya jambo fulani limefanikiwa, amefanya kitu fulani, unataka uje ulipize kisasi. Kuna mtu ana revenge, akiona umefungua duka na anataka afungue duka kama la kwako hilo hilo. Hii ni roho gani? Wenzetu bwana wanafanya vitu vikubwa.
Wanapingana, wanashindana kwa hoja. Mimi ukitaka mimi tuelewane, njoo na hoja. Lakini si kwa sababu unanionea wivu. Eti Mwemezi amekuja muda mfupi amejenga kanisa kubwa. Si viwanja vilikuwepo? Eti kwani nilikuja nacho hicho kiwanja? Nilikuja sina kitu. Lakini baada ya kutulia, nikatuliza moyo wangu, nikauliza Mungu anataka nifanye nini? Basi nikafanya kile nilichoelekezwa, ramani ya jengo, ramani ya watu, idadi ya watu. Mimi nimeonyeshwa mambo haya miaka iliyopita huko, toka 90 na nimeonyeshwa na nikatii. Sikuja kurevenge hapa, na wala sikuwa na ugomvi na mtu, na wala sina ugomvi na mtu. Haimaanishi kuwa mtu akikutendea mambo mabaya basi nawe umlipize mabaya hayo hayo. Biblia inasema ulipe wema kwa wema, sio ubaya kwa ubaya. Unalipa wema kwa ubaya. Usilipe ubaya kwa wema. Wema ulipe ubaya. Yaani ufute yale mabaya yote, mtendee mema adui yako. Mimi hata nikivuna mpunga, nikivuna mahindi, njoo, usiogope, useme mtumishi mwenzangu, mimi nina njaa, kwani ukija nikakupa, mimi sitatangaza hata redioni wala sitaweka kwenye vyombo vya habari. Si utakuja utapeana na mimi, chukua mpunga ukale, usiniue bure mimi mtoto wa mwenzio. Usipoteze muda wako katika kufikiria juu ya jinsi ya kulipiza kisasi. Tumia muda wako mwingi kuweza kufanya mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kufanikiwa. Kama unaona vile unavyovifanya havikusaidii, acha. Kama masuala ya huduma yamekushinda, nenda katafute vibarua, fanya. Kamata mashamba sasa hivi, nenda Biharamulo huko, nenda Ngara, mashamba yapo. Au ukiweza nenda Mpanda au Kaliua, mashamba yapo, kalime. Mimi hapa siwezi kupoteza muda nikashinda na pambana na watu, naonea watu kisa mafanikio yao. Jambo la tano, epuka tamaa. Achana na habari za tamaa. Tamaa haina msingi wowote kwenye maisha yako. Kama kweli unataka kufanikiwa, usiwe na tamaa ya mzee fisi. Tamaa ni kitu kibaya sana ambacho hakiwezi kukufanya usonge mbele. Usipende kutamani tamani vitu hovyo hovyo. Badala yake jua jinsi ya kujizuia juu ya matamanio ulionayo. Tulipojenga lile hema, watu walisema mambo mengi. Wakati tuko hapa tuna maturubali, tuna kodi, wanasema unaona Mwemezi hajengi kanisa, watawaacha. Watu wakarudi huko, maana yake Mwemezi hana jengo. Tulipojenga wakaanza tamani, wanatamani. Unajua kutamani ni kubaya sana. Ukiwa na matamanio yako ambayo yanakufanya wewe uzae chuki kwa mtu, usiwe mtu wa tamaa ambaye unataka kuwa na kila kitu badala ya kuwa na vitu vya msingi. Sio lazima uwe na vitu vyote, sio lazima. Mimi hapa sina nyumba, wewe una nyumba nzuri unakaa. Hivyo basi achana na habari za tamaa. Ukiona ninaendesha gari, hujui gari nilipataje. Utasema, oh, Mwemezi amenunua na washirika. Ulikuwepo wakati wananunulia? Unatamani hilo gari liwe la kwako. Tamani mbaya. Mtu anatamani hata kipande cha ardhi. Tulimuona Idi Amin hapa Aliweka bendera kule mkoa wa Kagera. Mtukula akaweka bendera ya Uganda. Kipande tu cha ardhi kidogo. Sasa unajiuliza kipande cha ardhi kitakusaidia nini wewe Idi Amini? Na leo tuna maidi Amini wengi ambao wanatamani hata wangekuja mle kanisani. Kulikuwa na mtu anakuja kanisani mle, eti anakuja kuombea washirika watoke. Anatoka kagongwa na begi lake, anaingia ibadani, anakaa nyuma. Wakati mimi nafundisha, yeye anahubiri humo ndani kanisani. Tamaa tu. Watu hawawezi kuacha kuja kwa Mwemezi hata siku moja, hawawezi. Hawawezi kuacha kunisikiliza mimi, nina kitu cha kuambia. Jifunze usitamani vitu vya watu. Nataka nizungumzie kwa uchache mambo mawili muhimu sana. Epuka hasira. Mtu mwenye wivu anajenga hasira. Nataka nikueleweshe hasira ni nini. Hasira ni kitu kinachozalishwa na vitu hivi vitano: woga, wivu, chuki, kisasi, tamaa. Mtu anaposhindwa kufikia kwenye mafanikio aliyoyatarajia huanza kushika wivu. Somo hili ni la physiology linalohusiana masuala ya akili. Hasira ni jambo linalohusiana na masuala ya akili. Kisaikolojia, mtu mwenye hasira inategemea mtindio wa ubongo. Kunapotokea kuvurugwa kutokana na mambo alionayo moyoni, aliyoyabeba, sumu hujaa kwenye ubongo na kuanza kuvuruga. Ikiwa unataka kufanikiwa, ni vema ukatambua kuwa hasira ni kitu kibaya sana. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa nini tuwe nayo? Kwa sababu tumeumbwa katika hali hiyo, ni maumbile, lakini tusitende dhambi kwa kupitia hasira. Mimi huwa nakasirika, na wakati mwingine natamani niadhibu mtu, lakini siruhusu hasira nitende dhambi. Ni kweli kuwa kila mtu ana hasira na viwango vya hasira vinatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Ninachotaka kukushauri ni kwamba ujifunze kuizuia hasira yako au kuzizuia hasira zako. Nimesema woga, wivu, chuki, kisasi, tamaa vinamfanya mtu aendelee kubeba zigo, na hili zigo ndio linalozaa hasira. Kwa nini huyu mtu? Kwa nini huyu mtu? Umejenga kajumba ka vyumba viwili au vitatu, mtu anakuja kabisa, labda alikuuzia kiwanja, mtu huyo huyo aliyekuuzia kiwanja anakuja kubadilisha hata mipaka. Mimi haya yalishanikuta, si Dar es Salaam, si Kahama. Mtu anakuuzia kabisa kiwanja na anajua mipaka yake, anakuja anabadilisha mipaka, au anataka ajenge mbele ya nyumba yako. Amejaa hasira. Kwa nini umejenga kajumba? Ninachotaka kukushauri, jifunze kuzuia hasira zako. Ikiwa unataka kufanikiwa, jifunze kuanzia sasa Kuweza kuzizuia hasira zako. Hii inaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi yaliyo bora zaidi. Maana mara nyingi sana watu wamekuwa wakifanya maamuzi kutokana na hasira, alafu baadaye wanakuja kujuta kutokana na matokeo ya hasira. Leo mimi unawaza kuniua kwa sababu ya hasira ulionayo juu yangu. Watajua tu kwamba aliyemuua Mwemezi ni fulani, na mimi nina ukoo, nina familia, nina watu, na wao watalipiza kisasi. Kwa Mungu anasema kisasi ni juu yangu. Hasira ni mbaya. Hasira inapokwisha unaweza ukajutia matokeo ya kile ulichokifanya. Hivyo basi jifunze kuzizuia hasira zako. Jifunze. 7 na mwisho. Na ninamaliza somo hili, uniulize maswali. Piga hata simu uulize maswali nikujibu. Kwa nini nimeyasema haya? Na kama ulikuwa una jambo, una fundo moyoni, litoe. Usitukane. Wewe uliza kwa star, nitakujibu kwa star. Ukiniuliza kihuni, nitakujibu kihuni. Mimi kote huko nilishapita. Kuna jambo hili. Epuka ushirikina. Wapo watu wengi ambao huamini kuwa mafanikio huja kwa sababu ya ushirikina. Au wanapoona mtu amefanikiwa wanadhani ni ushirikina. Watu wanasema, inawezekanaje Mwemezi akapata watu wengi kwa muda mfupi? Washirikina wangapi wana watu? Wachawi wangapi wana makanisa? Si wameenda huko kwa waganga, wengine wana urafiki na waganga. Mbona hawajawafanya kuwa na wito wa watu? Nataka nikwambie kuwa haya ni mawazo ya kijinga na yasiyofaa katika ulimwengu wa sasa. It's a primitive life. Usiwe na mawazo ya ujima. Kila kitu uchawi, ushirikina, uchawi. Wanawaza uchawi, ushirikina. Lini uliwahi kuona mshirikina anafanikiwa? Sana sana yeye kazi yake ni kuloga watoto wa watu, ni kuwanenea mabaya, kuwachawia na kadhalika. Kama kweli unataka kufanikiwa, acha kabisa kutegemea habari za ushirikina. Acha. Acha kutegemea ushirikina. Haya mambo 7 ni muhimu sana na inabidi uyaepuke. Epuka kabisa ili uweze kufanikiwa. Epuka mambo haya kwa kuwa hayana msingi wowote na wala hayawezi kukufikisha popote. Hivyo ndugu msikilizaji wangu, pigana uwezavyo kuyaepuka mambo haya. Sasa ninaruhusu message, uulize message. Kama ni simu labda iwe moja kwa ajili ya faida ya wengine ambao wamepata tatizo hilo, kwamba mimi nataka nishuhudie juu ya tatizo hili. Nimekuwa na tatizo la woga, nimekuwa na tatizo la wivu, nimekuwa na tatizo la hasira au kulipiza kisasi au chuki, fitina na kadhalika. Basi tuma message.
Na msikilizaji, namba ni 0767 86 27 75, namba nyingine 0688 105435. Shiriki pamoja nasi kupitia namba hizo. Bado kipindi hewani ni Morning Cup na kipengele cha Pata Ufahamu. Tunaendelea. Na msikilizaji, bado tunaendelea. Kama ndo umefungua redio yako, kipindi hewani Morning Cup, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo tumepata ufahamu mambo 7 muhimu ya kuepuka ili uweze kufanikiwa. Mambo 7 muhimu ya kuepuka ili uweze kufanikiwa. Na wakati huu unaanza kupitia ujumbe mfupi ambao umeshiriki pamoja nasi. Rehema Silvester yeye anasema asante mtu wa Mungu kwa somo, nimebarikiwa sana na kupokea vitu vipya ndani ya moyo wangu. Mwingine anasema Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa somo zuri, Shilinde Ndugulile wa Shinyanga Igegu. Mwingine anasema shalom shalom Maranatha, pole sana mtumishi wa Mungu, lakini wanaofanya hivyo waache. Yeye anaitwa Ibrahim Limbu, mtu mstaarabu kabisa kutoka maeneo ya Nyakato. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, nipo Kagongwa, anaitwa Silvanus. Maandiko yanasema Mungu humpa mtu amtakaye na humnyima mtu amtakaye. Hii ikoje? Nayo mtumishi sielewi.
Mungu mpa amtakaye, Mungu mnyima amtakaye. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayejua nafsi ya kila mtu. Mungu anamjua kila mtu, matokeo ya kila anachompa. Kwa mfano, nimetoa mfano wa yule bwana tajiri aliyewagawia wafanyakazi au watumwa wake talanta 5, 2 na 1. Aliwajua kwamba huyu nikimpa zaidi